Jina lake anaitwa Boss Kimaro, ana umri wa miaka 22. Muonekano wake anaonekana kuwa na muonekano mdogo sana. Wengine wanahisi kuwa bado ni mtoto mdogo ambaye huenda anasoma elimu ya msingi, lakini ukweli ni kwamba huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 22. Amepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha yake, na miongoni mwa changamoto ambayo bado anaipitia mpaka sasa ni kuonekana mdogo. Wengine huzani kuwa huenda ni mtoto wa elimu ya msingi, lakini pia wengine wanahisi labda ni mtoto wa elimu ya sekondari. Wengi huzani kuwa yeye ni mdogo sana, lakini ukweli ni kwamba Boss Kimaro ana umri wa miaka 22 na ni mjasiriamali ambaye tayari yupo katika mfumo wa kujitegemea.
Kwa majina naitwa Emmanuel Lema, lakini jina la kisanii ni Boss Kimaro.
Sawa, kwa nini Boss Kimaro?
Boss Kimaro limetokana na movie yangu ya kwanza ambayo inaitwa Boss Kimaro. Kwa hiyo niliita Boss Kimaro kwa sababu ukiita Boss Lema linakuwa ni kama halina mashiko, lakini ukiita Boss Kimaro yani linaleta yani mashiko, yani hata kutamka linakuwa ni lizuri. Ukiachana na hapo kwenye swala la bosi, sio kwamba ukisema bosi inamaanisha kwamba ni hela, hapana. Yaani kwa mimi nilivyolitumia, ukipita mtaani unasikia mtu ananiambia, bosi niambie sijui nini. Yaani muonekano nakwambia wewe yani ni bosi, wewe ni bosi. Kwa hiyo lile neno huwezi kulikataa. Kwa sababu hata ukinenewa maneno mazuri ukisema hapana, je, unataka uitwe mwizi au unataka uitwe nani? Kwa hiyo wameninenea bosi na mimi napambana na je niwe bosi. Kwa hiyo nikakubali hilo jina. Kwa hiyo nikatafuta cha kuongezea. Kwa hiyo ndo nikaweka hapo Kimaro.
Sawa, Boss Kimaro, ingawa mwanzoni nilikosea nilisema Boss Kimario, kumbe ni Boss Kimaro. Nataka utupe historia yako fupi. Ulizaliwa wapi na ilikuwa ni mwaka gani? Na kama ulizaliwa hapa Dar it's okay, lakini kama hukuzaliwa hapa Dar ulifika vipi na harakati zako zilianza vipi?
Ni mzaliwa wa Moshi na mwaka niliozaliwa ni 1999 ambaye ni mwezi wa 12. Na Dar nimekuja nasoma, yani nikiwa bado mdogo. Kwa hiyo nimekuja nimesoma mpaka hapo nilipofika ndo unanikuta kama hivi niko Dar es Salaam sasa.
Sawa, Boss Kimaro, umezaliwa Moshi mwaka 1999. Hapa nilipofika nilikuuliza swali kwamba ulishawahi kukutana na mtu ambaye akakuchukulia wewe ni mtoto? Umezaliwa mwaka 1999 lakini muonekano wako unaonekana kama mdogo. Ni wewe uko hivyo, umezaliwa hivyo, au hata nyumbani kwenu kuna wengine ambao wamezaliwa hivyo?
Hii ni bahati ya Mungu, niko peke yangu, kwa hiyo kwenye familia nakuta wote labda mpo warefu. Kwa hiyo sasa inakuwa ni bahati yani, na maana mpaka Mungu anakuumba namna hiyo ana makusudi yake. Kwa hiyo najivunia pia.
Okay. Unajivunia kuwa mfupi? Okay.
Kwa sababu ni rahisi, kwa mfano kama wewe tu mwenyewe umevutiwa kuja kunihoji kama hapa hivi. Kwa hiyo hiyo ni fursa pia.
Sawa. Umesema mara ya kwanza ulikuja Dar es Salaam ukiwa mdogo. Kumbukumbu yako ilikuwa ni mwaka gani?
Sikumbuki, si unakuta unakuja ukiwa kidogo, kwa hiyo unakuja kutukuta tu vyup umekuwa mkubwa huku. Da, yani umelelewa huku da yani, lakini unasimulia tu kwamba ulizaliwa Moshi, kwa hiyo uko hapa tayari. Yaani unapojitambua unajikuta tayari uko Dar es Salaam.
Sawa. Elimu yako uliipatia wapi na ulimaliza mwaka gani?
Nimesoma shule ya msingi Makuburi ambayo nimemaliza 2012. Nikaanza form 1 mpaka form 4 shule inaitwa Mburahati sekondari mpaka 2016.
Kwa hiyo nikafaulu pale, ila sikutaka kuendelea na advance, nikaamua kusomea masomo ya biashara kidogo, kwa sababu masomo ya biashara nayapenda sana. Kwa hiyo nikasoma kidogo. Yaani biashara kwa ujumla yani naipenda. Sio masomo ya biashara, nimesoma masomo ya biashara ili yanirahisishie mimi kufanya biashara zangu. Kwa hiyo ndo maana hata jina la ubosi litakuja kukamilika. Kwa hiyo mimi nifanya biashara na lazima nitaajiri watu. Kwa hiyo ndo ndoto itatimia sasa ya bosi kamili. Sasa hivi bado bosi nusu nusu.
Sawa, Boss Kimario, umesomea biashara, dream yako ni kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini tunakuona kwenye kuigiza, huoni kama ndoto yako unaichelewesha chelewesha wewe mwenyewe?
Hamna, sicheleweshi kwa sababu hata kuigiza pia ni biashara. Ukiachana na dream kwamba ukisema uigize ni chanzo pia cha kupata hela, na pia hiyo hiyo ina connection na biashara. Kwa hiyo unaweza ukatangazia biashara hapo hapo kwa kupitia kuigiza. Kwa hiyo kuigiza ni kitu ambacho ninakipenda na napambana ili niweze kufikisha ujumbe kwa hadhira. Kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuwa navyo kichwani, lakini ukipita mmoja mmoja hivi umwambie moja mbili tatu hawezi kuelewa. Lakini kwa kupitia sanaa kama hivi na kusaidia kufahamika, na mwisho wa siku ikishafahamika hata kile unachokifanya kinakuwa kinatambulikana na unapata wateja.
Sawa. Boss Kimario, umemaliza elimu ya msingi, umesema elimu ya msingi Makuburi, elimu ya sekondari Mburahati. Nataka kujua ni changamoto gani kubwa sana ambayo ulishawahi kukutana nayo kipindi unasoma, ukikaa ukifikiria unasema no, hii changamoto ilikuwa kubwa na ilinitesa.
Changamoto ambayo nakutana nazo ndio hii kwamba umbo dogo. Kwa hiyo mtu akikuta barabarani akiambiwa huyu anasoma la saba, hamna. Kuna wanao kudhihaki, kuna mwingine anamshukuru Mungu anasema kweli Mungu kaumba, kuna nini hivyo. Lakini sasa kuna mwingine, kwa mfano kama ukiwa sekondari hivi, ukisogea kwanza, ukiingia tu form 1 hivi unashangaa wale uliowakuta wale walimu pamoja na wale wanafunzi wanaanza kushangaa, huyu mbona yuko hivi, mbona yuko hivi, lakini wanakuzoea. Lakini wanapokuja tena wale wengine form 1, sasa saa hizo wewe uko form 2, tena wanaanza kukushangaa. Kwa hiyo lazima ukubaliane nao kwamba ushangaliwe, udhihakiwe, lakini mwisho wa siku watakuzoea, maisha yataendelea kusonga. Na hata barabarani na kwenyewe ndio hivyo hivyo, mtu anaweza akakushangaa, sasa unashindwa kuelewa. Wanakushangaa umependeza, wanakushangaa labda umbo au nini, lakini unabidi uwapoteze. Mwingine anaweza kadiriki kukuita tena, na sasa hivi nipo kwenye sanaa ndo kabisa, mtu anakuita na yani hujui kama anakusumbua, hujui kapenda movie yako au kapenda kazi yako, au labda mwingine anaweza kukuita tu kaenda akashangaa anakuuliza una umri wa miaka mingapi au sijui unasoma la ngapi, lakini wengine unakuta hawana hata la maana kama hivyo yani. Kwa hiyo hizo ndo changamoto unakutana nazo. Kwa hiyo ukisema yani uwajibu vibaya, yani wengi unaweza ukajibu vibaya, ndio maana saa nyingine unaweza tu ukaondoka tu. Maana unakuta una safari yako, una haraka, mtu anakuita, unaenda kwa kumheshimu, lakini ukifika pale sasa unakuta umeshajadili kwamba huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Unapofika pale yani wanataka kuhakikisha. Sasa na mimi ukishaniita hivyo unataka kuhakikisha, mimi nakupotezea pale.
Sawa. Boss Kimario, una umri wa miaka 22, lakini baadhi ya watu wanakuona kama mtoto. Nataka kujua katika maisha halisi ambayo unaishi saizi, hii inakuumiza kwa kiasi gani?
Inaumiza kwa namna nyingine kwa sababu watu wanajua labda ufupi ni ugonjwa labda, au ukimkosea kidogo tunasikia ndo maana mfupi, lakini anakuambia ndo maana mfupi, lakini umemzidi vitu vingi. Kwa mfano mimi ni mjasiriamali pia, naweza mtu akaja nikaanza kumwelekeza labda 1 2 3. Kwa hiyo ukashangaa, huyu kaniambia maneno haya ambayo nisingeweza kuambia hata na mtu mrefu, au yaani unamshauri kitu ambacho hawezi kupata popote. Mwingine anakuambia nilikuwa nakudharau lakini ulivyonishauri da. Au pia kwenye ndoto za kupambana kimaisha, mtu anaweza akakuona hivyo akakudharau, lakini mwisho wa siku unakuta umempita. Kwa hiyo muda mwingine ukishawaza hivyo kwamba wewe umepewa kitu cha tofauti, au unachofanya ni kumpotezea tu, aongee afanye nini, wewe huyo unapita zako. La msingi tu ni kutafuta support kwa ambao wanaweza kukusupport. Kama mtu akusupport, wa nini unahangaika naye? Kwa hiyo ndo msimamo wangu.
Sawa. Hapa ni nyumbani.
Hapa ni kama nyumbani ila ni kwa ndugu. Kwa hiyo Naweza nikawa huru wa kupita hapa, ndio maana hata kwenye interview tumeweza tukaingia tukachagua eneo nini nyie tu.
Sawa. Boss Kimaro amejenga, amepanga.
Nimepanga bado.
Sawa. Unaishi na mke?
Hapana, niko peke yangu.
Kwa nini? Umri unaruhusu. Umri ni kuoa kati ya miaka 18 kwenda mbele. Kwa nini unaishi peke yako?
Na pia hilo ni swali zuri, lakini usishangae hata nafika miaka 30 sijaoa, lakini mimi nina mipango yangu kwamba nikishafika level fulani hivi ya maisha ndo naweza nikasema hapa ngoja nitafute mtu wa kuishi naye. Lakini sasa hivi napambana mambo yangu mwenyewe yanichanganya, afu bado mwanamke anichanganya, yani hilo sio kweli. Yaani mimi niko kwenye kupambana zaidi ya kufikiria mengine, kwa sababu ukishaanza kufikiria hiki hata utendaji wako wa kazi unapungua. Na ukipungua ndo hao hao wanakaa wanaongea kwamba huyu wanawake sana, huyu sijui nini. Kwa hiyo sasa cha kwanza ni mapambano. Baadaye huko kitakachokuja kutokea, wao wakishanikuta na hela zangu ndo unaweza ukachagua unayemtaka. Sasa wenyewe wanakuja.
Sawa. Labda mtazamaji ambaye atakuwa anaitazama interview hii kwa sasa atajiuliza maswali mawili matatu, na huenda angetamani kujua Boss Kimaro alishawahi kuwa kwenye mahusiano mangapi na ni changamoto gani ambazo alikutana nazo, na kama hajawahi kuwa kwenye mahusiano kwa nini?
Nilishakuwa kwenye mahusiano kipindi niko sekondari. Lakini baada ya hapo nikaona kama mtu mwenyewe hana malengo. Yaani lengo ni kwamba nilichonacho kwa ajili ya kupambana, yani idea nilionayo kwa ajili ya kupambana kwamba na yeye labda huyo mwanamke naye aje awe hivyo, kwamba mwisho wa siku yeye afanye hivi na mimi nifanye hivi ili maendeleo yaendelee. Lakini nikaja nikaona huyu sio wa kwenda. Kwa hiyo na mawazo ya kusema natafuta mwingine hapana. Kwa hiyo ndo maana napambana peke yangu hivyo yani. Kwa hiyo naona kama watanichanganya. Kwa hiyo si kwa sasa hivi. Kwa hiyo tokea hapo tena siwezi kusema naweka eti mtu moyoni. Utakao utaongea mwingine anaweza kukuforce anataka uwe naye. Lakini mimi muda huo sina. Kwa sababu mimi yani kitu cha kuniumiza moyo yani sipendi kabisa. Ndio maana hata kwenye timu hizi yani nataka timu ambayo itashinda, sio kushindwa. Sasa na kitu hicho duniani hamna. Kuna kushinda na kushindwa. Sasa mimi napendaga kwenye kushindwa. Kwa hiyo nikishabikia kile kitu au nikiwa na kile kitu alafu kika kimefeli yani natokea kuumia sana. Kwa hiyo kwa vile vitu ambavyo vinaepukika, naepukika navyo kama hivyo.
Sawa, hayo mahusiano yako ya mwisho ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2014. Ndo kabla sijamaliza kama nilivyokuambia sekondari. Ndo na mimi nikaachana pale, nikaona kwanza sasa hivi nitafute kwanza hela.
Sasa Boss Kimaro ndugu yangu hapa mimi nataka tuongee vizuri bwana. Toka mwaka 2014 hadi leo mwaka 2022 haujawa kwenye mahusiano? Miaka 7 hiyo ujue. Zaidi ya 7.
Sawa, ni miaka mingi, lakini kuna yale mahusiano serious na yale mahusiano haya ipite tu. Kwa hiyo unaweza ukawa naye kidogo, yani wala hata umdhanie, yani useme kwamba huyu ni mtu wa malengo au nini, hamna. Unaweza ukawa naye mkashauriana viwili vitatu, lakini kukaa naye serious tu kwamba anakupigia nitumie hela, mimi si mtu wako, mimi sijui nini, hamna. Yaani ukikaa naye yani just ile kushauriana 1 2 3. Umeona? Lakini kama yeye sasa akija sijui masuala ya hela mara nini ana wanaume ndio maana tokea kipindi hicho akija kama hivyo naongea nao nini, naachana nao.
Sawa, ni changamoto gani sasa ambazo unakutana nazo sasa kwenye mahusiano?
Changamoto ni mtu anakudharau kwamba yaani huyu anakuwa na demu huyu mzuri hivi, bora ningekuwa naye mimi sijui nini nini nini. Lakini mtu mpaka anakufuata ni kwamba yani kuna kitu kakiona kichwani kwako. Kwa mfano kama shule ya msingi unakuta una baadhi ya marafiki wa kike wengi sana. Kuna mwingine pengine anataka labda majibu, mwingine anataka labda upole, mwingine ndio hivyo ana mawazo yake. Kwa hiyo sasa wewe unavyoangalia kati ya wale wanaokuja ndio unaweza ukachagua pale, huyu anaelekea labda Kwenye ndoto zangu, au ukimpa habari za maisha anaweza akaenda hivi. Na hata kama asipokuwa labda girlfriend wangu, yaani napendaga sana kuwashauri wanawake. Na sekondari pia asilimia kubwa ya marafiki zangu ni wanawake. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuwashauri kwamba 1 2 3, kutokana na ambao unayaona nyuma vitu ambavyo wanatendewa, mara wanachitiwa, wanafanya nini. Kwa hiyo mimi naoneaga huruma, lakini sasa unaoonea huruma unakuta hawaoneki huruma. Kwa hiyo ndo maana nikajua kuna watu wengine sijui wanakuwa kama hawazi hafikiri, kwa sababu unakuta umemshauri leo, kesho anaenda anafanya hivyo. Sio mtu wako, lakini unamuonea huruma unamshauri. Lakini kesho sasa unakuta amedumbukia kule kule. Sasa unamuuliza wewe umefanya nini? Sasa na mtu akikukuta umekaa naye unamshauri hivyo, mwingine anadiriki kusema ana mademu wengi, ana demu wake sijui nini nini. Lakini mimi naambia yeye aseme, lakini mimi na najua sio mtu na girlfriend wake, yani kwamba sio mtu na mchumba wake. Kwa hiyo yeye aongee, lakini mimi ninachotaka ni kwamba nikushauri 1 2 3, haya maisha unaenda sio. Kwa sababu ni kama nimepewa kipaji fulani hivi cha kumshauri mtu. Kwa hiyo kama nikimshauri akisikiliza poa, asiposikiliza fresh, kwa sababu mimi na hofu ya Mungu kwamba kama umepewa kitu cha kuwasaidia wenzio alafu hujawasaidia alafu wakapotea, mwisho wa siku utakuja kuulizwa. Kwa hiyo mimi hicho sitaki kuulizwa. Kwa hiyo napenda nikuambie ili ukipotea upotee kivyako. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa. Ulishawahi kutongoza mwanamke akakuchukulia wewe ni mtoto?
Amna. Yaani kwa hiyo sikurupukagi. Kwa hiyo nasubiriaga kwa mfano kama nikiwa nafanya mishe zangu za hapa na pale za kiuchumi, nashangaa mwenyewe tu labda kaja akatokea. Kwa sababu nawaza nikimwona nikimfuata cha kwanza tu yani ataanza dharau. Kwa hiyo namwacha kisha nifahamu kwamba mimi labda nafanya kazi hizi, nafanya kazi hizi, ndo labda unaweza ukasema naongea naye. Lakini tokea hapo nani form 4 kama nilivyokuambia
Kwa hiyo hukurupuki kwenye kwenda kutongoza mwanamke.
amna. Ndo maana nakwambia mpaka sasa hivi sina hata mahusiano na mtu yeyote. Ikifika huo muda ndo hivyo malengo yangu yakitimia yani. Lakini sasa hivi yani nakukurupuka, yani nakutoka kwenyewe kwenda kumsemesha sio kuhusu masuala labda ya mapenzi au nini, hamna. Unaweza tu hata kwenye kumshauri tu mwenyewe akakuangalia. Kwa hiyo sasa simkurupuki hata kwenye huo ushauri mwenyewe. Mpaka mwenyewe labda nizoeane naye ndo hapo naweza sasa nikaanza kumshauri, kwani usifanye hivi, kwani usifanye hivi, kwani usifanye hivi. Wanaonisikiliza wanapita, ambao wanaona kwamba wewe unanishauri nini hivyo.
Sawa. Boss Kimaro, ukiachana na kuigiza, unafanya biashara gani?
Nimeanza biashara za mitumba ya watoto. Nikaachana nayo, sasa hivi nasimamia pool table.
Ni za kwako au umeajiriwa?
Hizo ni yani zinakuwa na hesabu. Kwa hiyo moja nimesaidiwa na dadangu, kwa hiyo lingine ni la hesabu.
Sawa. Tunakuona unaigiza. Tunakuona unaigiza na Steve Mweusi, tunakuona upo na Dogo Sele. Ilikuweje ukakutana na Steve Mweusi na Dogo Sele na mkaanza kuigiza?
Katika kupambana pambana na maisha nimetoa movie ya Boss Kimaro. Kuna baadhi ya sehemu ameiona, kuna nyingine inaitwa Tamaa Mbaya, kuna ambao wameiona, zote ziko YouTube. Lakini sasa nikaona haitoshi, nikatoka hapo nikaenda Cheka Tu. Na Cheka Tu nilipelekwa na dadangu, na dada mmoja hivi naye anafanya kazi za sanaa kwenye uimbaji, anaitwa Tumaini Mfumu Wakawaka. Kanipeleka Cheka Tu pale, Cheka Tu nikaanza mazoezi. Kuna siku tu tukaambiwa tusimame wale wageni. Kwa hiyo ile kusimama kuperform kidogo, watu wakafurahia sanaa wakacheka. Kwa hiyo tokea pale sasa wale walioniona ni miongoni mwao ni Steve. Kwa hiyo ndo akaniambia bwana, nataka tufanye kazi na wewe. Kwa hiyo ndo nikamwambia poa, kwa sababu na mimi ni mwigizaji. Nikamwambia poa, kwa hiyo ndo kazi tunafanya mpaka sasa hivi, na ndo ukanionea na wewe huko pia.
Sawa. Watu wakikuona upo na Dogo Sele wanahisi labda wewe ni kaka yake Dogo Sele. Hili unalichukulieje na je, ushakutana na watu wa namna hiyo?
Yaani sio kaka yake tu na Dogo Sele, yaani kwamba unaweza ukapita Mtu akakuita Dogo Sele, yani huko huko ndo tunaenda location. Unasikia Dogo Sele, akigeuka unasikia ah, kumbe sio Dogo Sele. Na kuna mwingine unakuta anaita ah, namuona mdogo wake Dogo Sele. Yaani wananiona tena mimi ni mdogo wake Dogo Sele.
Sio kaka tena.
Sio kaka tena. Hata Dogo Sele mwenyewe kuna siku anakuja ananiambia nimekuona siku hizi unaigiza na mdogo wako. Ndo Dogo Sele ananiambia sio mdogo yule kanizidi. Ndo kwa hiyo sasa unakuta ni changamoto kama hizo, lakini sasa tumeshazoea kwenye kufuatilia hivyo, kujua kwamba huyu ni mkubwa, ni mdogo, ni mdogo wake Dogo Sele sijui nini, hiyo inanisaidia pia kupata na umaarufu pia.
Sawa, umeigiza ni si clip nyingi ambazo umeanza kufanya na Steve Moss pamoja na Dogo Sele, lakini inshallah zinafanya vizuri. Nataka kujua ni usumbufu gani sasa ambao umeanza kujitokeza kutokana na umaarufu ambao ulioanza kuupata.
Usumbufu ni mwingi sana, na sasa hivi tena ndo umezidi. Kama nilivyokuambia hiyo movie niliyoitoa ya Boss Kimaro, yaani kitendo tu cha kuirelease, ijapo sikuirelease kwenye akaunti yangu, kuna ambaye alirelease, la akaunti yangu mwenyewe inaitwa Boss Kimaro. Kwa hiyo sasa hao walioirelease watu walivyoiona, na hata huko kwenye TV nilipopeleka watu walipoiona wakaanza kuuliza kumbe unaigiza sijui nini. Sasa walivyokuwa wananifuata wanataka tufanye kazi bure, wakati wewe nimetumia hela nyingi kwenye kuandaa hiyo movie nini mpaka hapo, yani kuniona tu ni hela nimetumia, sio kwamba hivyo yani. Kwa hiyo ili na mimi niweze kupata kipato ni kwamba nimejitangaza. Kwa hiyo ili hela yangu irudi ni mtu anapokuja nataka nishuti naye na mimi nipate chochote kitu. Kwa hiyo hata kwa Steve sasa nilivyoenda kule kwamba si movie nani hizi clips zimekuwa zinatembea zaidi. Kwa hiyo na ndio usumbufu wa watu zaidi kunifuata kwamba wewe unaweza, wewe ni mkali, wewe nini, kwa hiyo njoo tufanye kazi. Ukija kwenye masuala ya hela, yani hapo ndo mnakimbiana.
Okay.
Kwa hiyo mtu anataka na kuhangaika kote na umejulikana, umejibrand, kupambana kujibrand, si umetumia gharama, lakini mtu anataka kukutumia bure na kitu ambacho huwezi.
Nataka mshuti bure.
Anataka ushuti bure. Sasa mtu mwenyewe anakuambia tushuti bure, yani basi tu, yani amekuona umetokea na Steve naye anajua kwamba na mimi nataka niigize na fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kipindi kabla sijaanza kuigiza na Steve au kabla sijatoa movie, hamna mtu anayekuambia njoo tuigize kwa sababu si haujulikani. Kwa hiyo wanasubiria ukishajulikana ndo wakutumie, na wanataka wakutumie bure. Kwani wasije kipindi hicho ambacho sijajulikana? Kwa hiyo ndio changamoto.
Sawa. Boss Kimaro. Boss Kimaro, anyway nitaka niseme Boss Kimario tena. Tutarajie kukuona miaka kadhaa mbeleni ukiwa tajiri kulingana na ndoto yako ilivyo. Kitu ambacho mimi binafsi kilinishangaza ni siku ambayo nimekutana naye mara ya kwanza. Kwa muonekano unaonekana mfupi, lakini nilikuachia gari unaiendesha vizuri na uko vizuri kabisa. Ilikuweje ukajifunza kuendesha gari? Ushawahi kumiliki gari, na kama hukuwahi ama uliwahi, sasa ilikuweje ukajifunza gari na ukuona kwamba itakuwa ngumu kwa sababu gari unaiendesha fresh?
Hiyo kuendesha gari napenda sana. Kwa hiyo tokea niko sekondari, tena kuna siku niliiba la nyumbani kidogo. Yaani sio niliiba siku ya kwanza sikugonga.
Na kwa nyumbani mboga saba.
Sio mboga saba, hamna. Kwa hiyo nikagonga. Kwa hiyo tokea hapo nilipobamiza ile gari nikawa da sigusi tena, kwa sababu nilisemwa huwa nyumbani hawana ile kuchapa, kwa sababu mimi sio mtukutu kiasi hicho mpaka wasema wakuchape, lakini waliona imetokea hatujawahi kumkuta kwenye kosa kubwa kama hili. Kwa hiyo ikatokea hivyo. Kwa hiyo tokea hapo nikawa sibibi tena gari, lakini nikawaza da, yaani nitakaa hivi bila kuendesha mpaka lini? Nikawaza, na maana kweli nikinunua gari nije nimpe mtu aniendeshe, mbona kama nina miguu yote kila kitu. Kaja nikawaza, nikasema ipo siku nitaendesha. Sasa kuna Jamaa ambaye alikuwa nani karibu yangu sasa kipindi nimeanza kuigiza, nikawa namwambia kwamba mi nataka niendeshe, lakini sasa sijui kama nitaweza. Sasa huyo rafiki yangu anaitwa Mwakioma, Bialoni Mwakioma, akaniambia we tafuta gari, mimi nitakufundisha. Lakini nikamwambia na mafuta haya utanifundisha kweli mpaka na yalivyo bei nikulipe, alafu bado ni yani nikulipe alafu bado nilipie mafuta, nitaelewa kwa siku ngapi? Akaniambia wewe utaelewa kama una idea ya gari, wewe ni faster tu kuelewa gari. Lakini nikawaza kama ni faster kuelewa gari sawa, na mimi ni faster kuelewa, lakini je, kukanyaga mafuta, kufanya nini, kucontrol ile gari nitaweza? Akaniambia sasa kama unaogopa basi subiria siku ukinunua gari utafanyaje, utajifunza, au kama una hela utaenda utatafutia la kwako ambalo linakufiti. Lakini nikawa mbishi, nikasema hebu ngoja siku moja nijaribu kuweka kimto. Nilipoweka kimto nikaangalia miguu inafika fresh. Sasa watu wanadhani ni mfupi kiasi hicho, kumbe bwana sio mfupi, ila ni mfupi kwa kuniona. Kwa hiyo nikajaribu, naona mbele. Kwa hiyo akanifundisha yeye huyo rafiki yangu Mwakioma na ndugu yangu anaitwa Geoffrey, wakanielekeza gari, nikaona kama bado, nikaenda driving school. Yaani gari likawa ni la shida kupatikana, kwa sababu nakuta gari moja linatumika na huyu na huyu, ni gari la familia of course. Kwa hiyo sasa unakuta huyu anataka kulitumia, huyu anataka kulitumia, mwisho wa siku unakuwa hata mazoezi ya kwenda tena inashindikana. Kwa hiyo sasa ikabidi niende driving school. Driving school nikauliza, je, kwa kimo changu ninavyoniona hivi naweza nikaendesha? Wakaniambia tutajaribu kuweka mto. Kwa hiyo alivyoweka mto nikaona kumbe naweza. Si unajua magari yao mangarangara. Kwa hiyo nikaona naweza. Kwa hiyo nikaanza kujifunza. Yaani ni mafunzo ni ya mwezi. Lakini nilienda kama na mwezi wenyewe wanasema ni siku nadhani ni 20, kwa sababu Jumamosi na Jumapili hawazihesabii. Kwa hiyo ukihesabu kama mwezi una siku ni kama siku 26 hivi. Kwa hiyo hata zile siku 20 hazijafika. Kwa hiyo nilikuwa nikipata la nyumbani naweza nikamuita wewe Mwakioma au na Geoffrey, nikamwambia bwana, hebu tuende mpaka Mbezi, mimi nitaweka mafuta. Kwa hiyo natoka hapa mnaenda Mbezi. Sasa nimeenda Mbezi na kurudi, sasa mimi niende tena huko nani kujifunza tena kwa nini huko driving school. Kwa hiyo nikaona ni bora ni siku gari ikipatikana naweka mafuta naenda huko. Kwa hiyo tokea na hapo kwa vile kitu nilikuwa ninakipenda, kwa hiyo nikawa nakifanya kwa moyo. Ila sasa aliyekuwa anakufundisha anakupa masharti, anakuambia sawa, wewe siku hizi unatafuta tafuta viela. Sasa wewe paniki ugonge, ina maana kile kiela chako unachokipata ndo kitatengeneza hii gari. Kwa hiyo kwa ile hofu da, yani unakuwa makini barabarani, yani kwamba inabidi msikilize. Kwa sababu kama unavyojua gari za driving zinakuwa na breki kwa pande zote mbili, lakini hizi za kawaida za watu binafsi ambazo sio za kujifunzia, wewe ndo unamiliki kila kitu. Kwa hiyo kipani kukanyaga mafuta tu, hata ule nani dereva naye kusaidia hawezi kufanya chochote, atashika tu usukani, lakini tayari umeshagonga. Kwa hiyo sasa ile panic nikawa nimeitoa. Na hata ukipita barabarani mtu akiniona hivi, anabaki anashangaa, mpaka unashangaa amekuletea tena gari mbele yako, au kama ni pikipiki, au kama ni yeye mwenyewe unakuta amekaa tena mbele yako. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukamgonga. Yaani ni anakushangaa tu, huyu anaendeshaje? Yaani anatamani hata afungue mlango aangalie kwamba unaendeshaje. Pia nilishakutana na trafiki, trafiki akashangaa, nani anaendesha? Sasa umeniona kwenye uskanio, alafu unauliza nani anaendesha? Mama yako yuko wapi? Sijui nini. Nasema sema tu kwa vile ni chombo cha serikali, ila ningemletea sanaa ya kumjibu kwamba dereva yuko wapi, ningemuuliza na wewe unaona nani yuko kwenye uskanio. Kwa ile sio makosa makubwa, ila alinikuta service road, kwa sababu hizi barabara mchanganyiko za mjini siendagi mara kwa mara, ni mara moja moja ikitokea unaenda. Kwa hiyo akaniambia hebu nenda, yaani alivyoniruhusu, yani lengo lake aone kwamba gari natembeaje. Mimi nikamwachia tuende ta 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 chuma.
Nikasepa. Kwa hiyo sasa unakuta barabarani ndo changamoto kama hizo, mwingine anakuchallenge anakuletea gari. Na ndio maana nikiwa saa nyingine barabarani naweza nikapandisha vioo. Nikifika sehemu ambayo watu wananijua nashusha kioo naenda kawaida. Ndio hivyo.
Sawa. Mwakyoma ndo huyo. Mwakyoma. Tunamuingizaje sasa? Mwakyoma, mambo vipi?
Poa boss.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Sawa. Ilikuweje siku ya kwanza Boss Kimaro anakuambia umfundishe kuendesha gari, na baadaye ilikuweje sasa ukaamua okay, this time nataka nimfundishe gari?
Boss Kimaro ni mshikaji wangu muda mrefu sana. Ila siku alivyoniambia nimfundishe gari, kwanza mwenyewe nilisurprise. Nilimpigia mahesabu nikamwambia, sasa wewe nikikufundisha gari sasa hivi hapa, gari gani ambayo unaweza kuendesha kirahisi? Unajua? Lakini kila nikimkadiria kwamba gari gani anaweza akafite kukanyaga mafuta na kukaa kwenye steering pale, nikakosa kujua kwa mapema. Lakini yeye mwenyewe akaniambia, bana, kuna gari moja nishai kukaa, naona nakaa vizuri, ni aina za Prado hizi. Kaambia okay. Kwa hiyo kama ST zinakuaje? Kaniambia hizo ST labda nitajitahidi niweke hata mto nini. Kabidi hivyo hivyo taratibu, na sometimes unajua magari gari ikiwa sio lako unakuwa kidogo na wasiwasi. Kwa hiyo unamfundisha mtu lakini bado unawaza, ni kwa sababu tofauti na mtu mrefu unaweza kumuelekeza kwa haraka, lakini huyu ukielekeza unaona sasa huyu ndo nikimwambia kanyage brake saizi afu akachelewa kufika inakuwaje? Kwa hiyo changamoto zilikuwa kama hivyo, lakini ni mtu fulani ambaye ni muelewa, unamuelekeza jambo ni faster, ana maki kwamba hapa tanua kidogo, ukisogea mbele hivi kidogo, ukishika brake kidogo, yani ukimuelekeza kanyaga, yani kile kitu afanye kwa wastani, anajua sana kwa nini, anakuwa ni muelewa wa haraka yani. Yeah.
Sawa. Ni mshikaji wako by the way.
Yeah.
Sawa. Ni changamoto gani kubwa ambayo wewe ushawahi kukutana nayo ukiwa unamfundisha gari? Lakini pia ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo katika maisha halisi, aidha ilitokea kwake ukiwa naye?
Kipindi namfundisha gari, changamoto sio kubwa. Changamoto sio kubwa kwa sababu alikuwa ni dereva ambaye ukimuelekeza bwana fanya hivi, anafanya sawa. Changamoto kubwa ambayo labda nilikuwa naihofia ni kuhusu gari ya watu, kwamba tukigonga hapa inakuwaje, alafu ukiangalia mfukoni bado hatupo vizuri hivyo. Kwa hiyo ndio kidogo nilikuwa naiwazia sana. Yeah.
Na kwenye maisha halisi sasa, wewe na Kimaro maisha yenu yakoje?
Boss Kimaro ni mtu ambaye tunaishi mtaa mmoja muda mrefu sana. Na kwenye masuala ya sanaa kuna kipindi mimi nilianza, kuna kundi ambalo nilikuwa nimejiunga nalo. Baada ya kuwa nimejiunga na ile kundi kufanya muda kwa muda kidogo, huyu alikuwa ana sanaa yake toka shule. Kwa hiyo nikamwambia, kwani tusijiunge huku? Kwa hiyo ni watu ambao huwa tunapeana support sehemu moja kwenda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sababu kundi la kwanza nilipokuwa nimemuita mimi tukafanya mazoezi pale, baada ya miezi kadhaa likawa limevunjika. Yeye akawa mpata kundi maeneo ya Sinza huko, na akaja akaniita tukaenda hivyo. Kwa hiyo sehemu nyingi huwa tuna share, kwa sababu tukiangalia kwenye swala la sanaa bado tunaidai. Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye sehemu nyingi tunasapotiana, ni kwenye tatizo lolote.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, huyu ni Boss Kimaro. Kama ulihisi ni bosi wa pesa, basi kwa wakati huu Boss Kimaro amesema bado hajazifikia hizo pesa, lakini yupo kwenye harakati za kufukuzia ama kuendelea kukimbiza utajiri. Mwisho wa siku atakamilika kuwa bosi mahela. By the way, kuwa bosi mahela ni kitu ambacho nakitaka sana.
Hiyo ni lazima kwa sababu kukaa na yaani unakuwa unahitaji kitu alafu ni ngumu kukipata kwa sababu huna hela, yani hicho kitu kinaniumizaga sana. Kwa hiyo natamani siku moja ninunue kiwanja, nijenge, niwe na usafiri. Kwa hiyo yani maisha yawe kama hivyo. Hata siku ambayo unasema sasa ngoja niwe na familia, familia ikukute tayari una kitu, kwamba una gari, una nyumba, yani vitu vile vya muhimu. Sio kwamba eti umekaa nyumba ya kupanga alafu bado una Una mke na watoto, kodi kusumbue nini, Yaani hata maendeleo yanakuwa hayaji, lakini ukishajua napambana, hela nayotafuta ni kwa ajili ya familia tu, inakuwa ni rahisi. Lakini vijana wengi unakuta wanakimbilia maisha kwamba hata kama sijafanyaje, kama sijajenga basi niwe na mtoto. Sio mbaya, ni mawazo yao, kwa sababu watoto wanakuja pia na baraka. Lakini mimi mipangilio yangu ni kwamba nihakikishe kwanza nimefikia malengo, yani hata kama sijafikia, yani at least yamefikia kiasi fulani. Sio kuja kupata shida baadaye, au unakuja kupambana umeshazeeka eti ndo unaanza kupambana, unaanza hapa na hapa hivi. Ndio maana hata unapopambana sehemu mtu anakuuliza, wewe mdogo hivi una stress gani? Sio kwamba anamaanisha mdogo kwamba hakujui, anakuwa anakujua kwamba miaka yako iko hivi, lakini kwa yeye sasa alivyochelewa kuanza maisha, kupambana na maisha, kufanya mambo ya maendeleo, anataka nawe labda uwe hivyo. Kwa hiyo sasa unakuta anakuuliza, wewe bado hata umri bado kabisa, unaanza kupambana na maisha, unakaa eti unasema unawaza. Unawaza nini? Una mtoto, una familia, una mke anayekutegemea. Sasa pale unakuta anakosea, kwa sababu hao sio kwamba ndo wanaokufanya tu upambane, hamna. Wala tena hawataki ukiwa nao uanze kupambana hapa na pale, wanatakiwa wakukute tayari kitu unacho. Ndo mambo yanaenda vizuri. Yani hata ukizeeka ukiwa mzee unakuwa uko kwenye nyumba yako, uko kwenye mamiradi, kitu kama hicho.
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Kwa Watanzania nawapenda sana, waendelee kufuatilia sanaa yangu. Kwa majina ya Instagram natumia Boss Kimaro, YouTube hivyo hivyo Boss Kimaro. Kwa hiyo waendelee kufuatilia channel yangu, kusubscribe, na yenyewe nitaanza kutengeneza content na kuzitumia kule. Kwa hiyo support yao ni muhimu sana, kwa sababu bila support ya Watanzania hata na nchi nyingine ambao wanaangalia interview hii, kwamba support yao ndio inaweza kanifanya na mimi kuja kuwaletea kile ambacho kilichopo kwenye kichwa changu. Kwa hiyo sasa kama wasipo support, na maana sanaa yangu itaishia hapa hapa hivi, hata kile nilichokuwa nataka kukileta kwa jamii hakitoweza kuwafikia. Na pia maisha hayatoenda vizuri na kufikia yale malengo niliyosema kuja kuwa bosi halisi ambaye na miradi yangu nini hivyo. Kwa hiyo kwa kupitia hii sanaa nadhani nitafika hapo. Kwa hiyo support ni muhimu sana wadau.
Bwana, shukrani.
Asante sana.